Kwamba khutba ya Ijumaa ina nguzo ngapi? Hawezi kujua. Yeye anakuja, anakaa, anasikiliza, haioni tofauti ya mtu anapokuwa jukwaani kwenye mimbar wala yule ambaye yuko pale chini anazungumza baada ya swala. Hawezi kuiona tofauti kwa sababu zile nguzo za khutba ya Ijumaa hazijui. Kila jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kalileta na mafundisho yake. Ukiswali ujue unaswali unatakiwa kufanya nini, na hapo ulipo upo kwenye kitendo gani, na ukitoka kwenye kitendo fulani unaenda kwenye kitendo fulani. Je, kitendo fulani ninachotoka au kwenda ni cha sunna au ni cha faradhi? Hatujui. Wengi wetu hatujui. Sisi tunachojali ni kwamba tumekuja, tumesikiliza, tumemaliza, tumesimama, tumeswali rakaa mbili, tumemaliza, tunasambaa. Lakini hatuna maandalizi ya swala. Maandalizi ya swala kuanzia mwanzo, kwamba wewe unaswali, je, swala yako unaijua? Unaswali kwa nini? Kipi kinatokea baada ya wewe kuswali? Swala ni kitu gani? Yote haya tunayaacha kwa mashehe, wanakaa nayo vifuani mwao. Sisi tunaenda na mwelekeo wa upepo jinsi unavyotupeleka. Ndio maana vijana wengi, hata watu wazima, na hasara sana zaidi kwa watu wazima, kwa sababu unapoenda wewe unaswali, hutaki kuuliza ukaijua swala yako vizuri, unaona aibu, sijui ufikirii aibu itakayokuwepo mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Umeshapoteza umri wako, halafu umeenda hujuijui mpaka umefikia mahala umeiondoka dunia. Na vijana ni hasara yao, kwa sababu muda huu ndio wakati wa kujifunza na kuijua dini yao. Wao wanacheza, wanafanya upuuzi. Angalia jinsi tunavyokuja kwa ajili ya swala. Mavazi wanayovaa wanaume yanastiri ile kuonekana kwao kwamba hawajui nini wanakifanya, kwa sababu yamesadifu mavazi yanaendana na hali yao kama wanaume. Lakini hebu angalia kina mama wanaingia wangapi na nisfu saki kwenye swala. Wangapi wanaingia kina mama miguu yao inaonekana mpaka kwenye vifundo huko. Lakini wanaingia hivyo kwa sababu gani? Wanaona sawa. Wanaona sawa. Wangapi wanaingia na nguo ambazo zinaonyesha maumbile yao? Wanaona sawa. Yote haya ni kwa sababu tunayaingia mambo bila kuyajua. Tunayaingia mambo bila kujifunza, na wala hatutaki kufanya hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kila jambo unalolifanya basi uwe na elimu nalo. Kama huna elimu nalo, mtafute mwenye elimu, msumbue, mhangaishe mpaka ulijue. Halafu ufanye jambo ambalo unalijua, uone raha ya kujua mambo. Leo tukiinuana hapa mmoja mmoja, unamuuliza mtu nguzo za swala ziko ngapi, za faradhi ziko ngapi, za sunna ziko ngapi? Hakuna, hatuwezi kukosa watu ambao hawajui. Wapo, na mashaallah kila kipindi wapo msikitini, lakini Mpaka lini? Kwa nini mashekhe wanapowaita watu kwenye madaris kama haya ya fiqhi wakajifunze kuswali, wakajifunze tahara yao, wakajifunze mambo ya fiqhi ambayo ni mambo yanayowazunguka kila siku, wanakuwa wavivu? Mtu anaona yani mimi tena nikakae pale, si nitaonekana sijui. Shekhe, kuonekana hujui hapa duniani ni bora kuliko kwenda kuambiwa mbele ya Allah ulikuwa unafanya mambo wewe hujui unafanya kwa nini. Mashekhe wanajitolea bure, tena mnaitwa kwa kubembelezwa, bado still watu hawataki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuhibbu maali al-umur. Mwenyezi Mungu anapenda mambo yake yanayofanywa kwa umakini na ujuzi wa hali ya juu. Au kwa lugha ya kileo uambie hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda quality, hapendi quantity. Mwenyezi Mungu anaangalia quality ya kitu unachokifanya, sio quantity. Anaweza mtu akaja hapa akaswali rakaa mbili, yule ambaye anajua kwa nini anasali na anaijua swala vizuri sana na akaiswali kwa khushu', rakaa zake mbili zikawa bora kuliko 10 utakazoswali wewe. Mwenyezi Mungu anapenda quality, sio mradi tu unasikiliza. Mambo ambayo tunayakosea ni mengi. Kwa mfano, mtu amedumu na maasi, kafanya maasi, sasa amefikia mahala hali anaona hapana, sasa nirudi kwa Mwenyezi Mungu. Kweli anarudi, anaanza kuswali, lakini ile connection baina yake na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ulifanya maasi, ulimkosea Mwenyezi Mungu, umerudi kwake, lakini huombi maghfira. Kwamba sasa umekaa unajutia uliyoyafanya na unaahidi kutokuyarudia na unamuomba msamaha Mwenyezi Mungu na unarudi katika njia ya sawasawa, unarudi ukiwa msafi. Mambo mengi tunayafanya kwa mazoea. Unaona ukisali sala tano basi ndio umeshatubu. Tubu. Kwa sababu hata huyo anayesali naye huwa anakosea na akatubu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujiandae kila jambo tunalotaka kulifanya la dini tuwe tunalijua vizuri. Mwanadamu hasa Muislamu mu'min anazungukwa na masuala ya dini mchana kutwa usiku kucha, hajaachwa hivi hivi. Ameelekezwa namna ya kuingia chooni, ameelekezwa namna ya kutoka, ameelekezwa namna gani aishi na watu, ameelekezwa namna gani atoke nyumbani kwake na namna gani arudi nyumbani kwake, anapokuwa barabarani atembee namna gani, anapoenda msikitini awe vipi, na anaposwali awe vipi. Yote haya mtu ameelekezwa, yote anayoyafanya kuanzia anapotoka nyumbani asubuhi mpaka anaporudi jioni, yapo kwenye maelekezo ya Mtume kupitia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani anayejua? Tunaondoka mavazi yetu yalivyo, hatuna tofauti na wale wasiokuwa na dini, jinsi tulivyo, maongezi yetu na kadhalika, vyote hivi mpaka mtu sometimes unaweza ukakaa naye mwaka hujajua kama ni Muislamu, kwa sababu athari haipo kwenye tabia zake, hamna athari. Unaweza ukakaa naye kama hujamshtukia siku kavaa kanzu na kofia, au ukakutana naye bahati mbaya msikitini, au amefiwa ukajua ala, kumbe tunaitwa kwenye mazishi, kumbe hawa mabwana ni Waislamu. Kuna wengine unaweza ukakaa naye miaka usimjue. Halafu sisi tunaridhika na hii hali. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tumcheni Mwenyezi Mungu. Na huwezi kumcha Mwenyezi Mungu kama humjui. Huwezi kuswali kama swala huijui. Huwezi kufunga kama funga yako huijui. Kwa nini tunajitahidi sana kuzijua biashara zetu? Tunajitahidi sana Kujua mambo yetu yanayotuzunguka kila.